Oya, kama we ni mtoto wa kike basi hii filamu inakuhusu. Kuna mtoto wa kike huyu alikuwa anamdharau sana mzee wake, na mtoto wa kike alikuwa anajiuza kinomo, naambiwa alikuwa mboga ya wanamtaa. Mara anadanganya nenda kanisani, kumbe mtoto wa kike alikuwa anaenda zake klabu mzee baba. Kuna siku moja mzee akaamua kumkamata na kumfanyia kitendo cha kikatili kinoma ise.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Leo mzigo unatutupa gengeni hapa. Kuna huyu mzee anaitwa Oga Amosi. Sasa Oga Amosi ni kazi yake anakopesha. Amekuja kumwambia huyu mama anataka deni lake. Mama akasema kwa sasa sina pesa, lakini muda huo kuna mtoto akawa kuja kumwambia huyu mzee, we mzee, kuna mtoto wako yuko anajiuza huko klabu, kila mwanaume anamshika kalio. Mzee alitoka spidi, unaambiwa. Nimekwambia anajitingisha tingisha hivi. Basi upande wa pili huku tunakutana na mtoto wa kike. Huyu mtoto wa kike anaitwa Amara. Basi mzee anatimba mitaa hii, anamkuta Amara na katika ile kinoma. Mzee anakuja kumpiga huku. We mtoto, hebu twende nyumbani. Haya, nikatikie kama ulivyokuwa unakatika kule. Anaenda kuzima redio. Mzee, sawa, mimi nilikuwa nakatika kwa ajili ya pesa. Mzee akasema, hebu nyosha mikono yako tuone kwanza. Nyosha mikono hiyo. Sasa hiyo mikono mbona kama malaya kabisa? Mzee, natafuta pesa. Unatafuta pesa nini? Kila kitu ndani na kuwekea, wigi mimi nakununulia, makeup. Mzee, sawa, mimi mtoto wa kike, afu mimi ni Gen Z. Sio kama nyie. Sisi Gen Z tuna kila aina ya kitu ambacho tunaweza tukakifanya, tuna uhuru. Basi mzee akachoka kinoma, akamshushia laana tupu tu. Haya, leo hii mzee anampigia mdaiwa wake. Oya, nimekuambia hivi, kabla giza lijaingia hakikisha umenilipa hilo deni langu. Akakata simu. Basi wakati mzee anapiga piga zake hesabu hapa, basi kuna mtoto Amara akanapita hapa. Baba, natoka mara moja. Mzee akasema njoo mara moja hapa. Unaenda wapi? Niambie unakoelekea. Lini na wewe ukasema tunaenda kanisani? Kanisani? Ndio baba, naenda kanisani, nimepata mwaliko. Hebu subiri kwanza. Hebu pandisha tu hiyo sketi yako, fanya haraka. Baba, lakini unataka kuona mapaja yangu? Pumbavu. Nimekwambia pandisha hiyo sketi yako. Umevaa nini humo ndani? Kwa hiyo kanisani mnaenda mnavaa vimini? Najua tu uendi kanisani wewe. Mtoto akasema nikiwa naombewa huwa si unajua sketi inaweza kateremka nini? Mzee akamkataza ise, usiende sehemu. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na mshikaji huyu anaitwa Elliot. Yuko na dadake anaitwa Queen. Queen akamwambia blaza, umetoka Marekani. Sasa nataka nikutafutie peace. Tena hiyo peace ni unaendana nayo. Kesho kutwa tu ina gradu PhD. Yaani itakufaa kinoma. Upande wa pili huku sasa tunakutana Amara. Leo kuna mshikaji wake amekuja anamwambia zunguka Tony. Jamaa anasema dai si uko vizuri. Basi wakati wanataka kutoka, oya, mzee akawa anatimba mtaa huu. Sasa wanamfahamu kuwasha gari, gari aliwaki kama mzee ameloga hivi. Akasema mbona gari lako aliwaki? Akasema ile gari inatakiwa liende garage. Basi mzee anakuja kuwaka. Kwa fungua, fungua, fungua mlango. Oya, fungueni, fungueni, fungueni. Baba, samahani lakini huyu ni nani? Ni nani? Niambie ni nani yako? Basi mtoto akamwambia, baba, huyu hapa ni mwanaume anatakiwa nioe. Ah, kumbe mwanaume ambaye anatakiwa kuoe. Kijana wangu, hebu njoo ndani mara moja hivi. Mzee, nije ndani? Ndio, njoo ndani. Ingia tu, kaa kwenye kiti, jisikie huru mko wangu. Nikuletee kinywaji gani? Niletee Coca-Cola. Ah, usijali, babangu yuko vizuri tu, ngoja kuletee kinywaji. Mzee anataka kuleta kinywaji. Vipi, kitakuwa cha baridi? Ah, mimi sijui bwana, afu babangu ni mwema tu. Sasa wakati wanamsubiri hapo, jamaa akanacheka tu hapo, akasema nimejipatia. Oya, mzee alitoka na bonge la mkameme, akasema yuko wapi huyo mpumbavu huyo? Mwamba anakimbia kwenye mkochi wake. Sasa mzee akawa anasema, we, yani unatembea na watu kama ili sio gari, ili mkokoteni. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku sasa. Queen amekuja kumtambulisha hapa kwamba huyu ni kakangu ametokea Marekani. Wewe umetokea Marekani ulikuwa unasomea nini? Huyu dada inaonekana na maswali mengi. Huyu dada anaenda kwa jina la Karina. Basi mshikaji hapa Elliot kabidi tu azuge aseme nimepigiwa simu. Masaa akawa anapita, kaka, muda mrefu tunakusubiri, kuna mgeni wako pale chini. Vipi? Unataka kuniambia nini sasa? Mzee akasema hapana bwana, mimi nimechoka, wageni gani hao? Dadake akamwambia hivi, sikiliza, mimi nimekutafutia yule ni peace afu sio muda na gradu PhD na mtendana naye. Wewe unataka, wewe umeshajipata sasa hivi, nitakiwa utafute wanaume ambao, wanawake ambao wamejipata. Jamaa akabaki anashangaa tu. Leo hii asubuhi sasa mzee akaona mtoto anamletea wengi, wewe twende twende kwenye maombezi. Muda wa maombezi huu mchungaji amekuja. Baba mimi nitaondokaje hivi na nguo hizi mpaka nivae? Twende hivi hivyo. Oh baba huyu. Mbona baba imekuwa kero kwangu? Oya.
Sasa kuna priest huyu hapa, yani ambaye ni pastor. Sasa akawa anakuja kuomba hapa. Oh, yani pepo litatoka tu. Mzee kama vipi ungeondoka tu? Mzee akasema lazima na mimi nishuhudie pepo linavyotoka. Huyu jamaa sijui kama ni mchungaji kweli. Akawa anamwagia maji pale. Wewe mbona unamwagia maji? Akachukua ufagio. Akasema sasa nitakiwa ili pepo litoke kwa fimbo. Akawa anapiga, pepo toka. Toka katika jina la Yesu. Wewe mpumbavu wewe, mshezini. Akamsukumia huko. Wewe mtoto vipi? Unampiga pasta? Ndio lazima nimpige, huyu ni pasta wa uongo. Ananipiga makalio yangu kivipi? Pepo yapo kwenye makalio. Sasa siku zikawa zinaenda, leo mzee baba Oga anashangaa kumuona jamaa mmoja yuko na mtoto wake, wacha mlie mbio. Akamwambia wewe sikiliza, nitakutwanga. Sasa leo mzee akakodi vijana. Sasa vijana sijui wanaelekea nyumbani kufanya nini. Wazee wakawa wamefika hapa. Mtoto wangu njoo mara moja, kuna surprise. Baba hawa kina nani? Nyie vijana sikilizeni, msiulize sana. Hebu kamateni hiyo mkafungie kwenye mnazi pale. Basi tunaambiwa kwamba hapa bidada Amara anakuja kufungiwa hapo. Mzee akasema utakesha hapo hapo mpaka mapepo yatoke ya ngono hayo. Basi mzee mida saa 8 usiku anatoka nje. Ila anashangaa mtoto wake kama amezimia hivi. Mzee akawa anajisogeza hapo. Nilijua tu. Sasa hapo mapepo lazima atakuwa ametoka. Hebu ngoja nikufungulie. Maana umezimia, nikupeleke tu ndani. Maana kumbe mtoto alikuwa amezuga. Kumbe ulikuwa umezuga, nijua umezimia. Baba wewe mdhaifu baba. Yaani unanifunga kwa ajili ya kunitoa mapepo. Sikiliza, umenisomesha hivyo, umenisomesha eti nende nikalime mashamba, tumemaliza na hatujapata ajira. Kwa hiyo mimi ninajiajiri baba. Sasa mshikaji leo hii hapa akawa anaongea na rafiki yake. Mdogo anakuja mdogo wake, kaka, aisee nimepata pisi hiyo utaikubali kinoma. Mzee akasema mimi sitaki pisi zako, ni rafiki zako tu hao, mimi siwataki wote. Basi mida mingi ya usiku Oga Amos ni kwamba yani ana mawazo kibao, na hapa anashushia diagambe tu, yani anajipulizia moyo, yeye anajipepelea kinoma. Leo hii asubuhi mapema basi anapata taarifa kwamba kuna jamaa mmoja ana pesa kinoma, ametoka Marekani, anatafuta dada wa kwenda kumfariji siku 3. Basi yeye ikabidi tu asepe. Oya, akapata location akatembea. Oga Amos anafika hapa, binti yangu atakuwa ameelekea wapi? Anakutana na bonge la kufuli, anaamua kulivuta tu maana kufuli analijua. Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi huyu? Sasa huwezi amini. Kumbe Amara alikuwa anakuja huku kwa mshikaji Eliud. Sasa huyu bidada Queen akamuuliza, umekuja kufanya nini? Ina maana wewe ni malaya unajiuza eh? Umekuja kujiuza kwa kakangu? Niambie eh? Muda huo anakuja Eliud. Eliud akauliza, wewe ndo Amara? Kaka, kwa huyu malaya ni wa nini huyu? Amara akasema ndo mimi hapa. Basi mshikaji kwa sababu ndo alitoa oda, akasema dadangu, hebu achana na mimi. Wewe sikiliza. Kwa hiyo unaleta malaya humu? Basi leo hii asubuhi mapema mzee amekuja kumtafuta mtoto wake. Amekuja kwa mgao. Nyie sikilizeni. Sija kudai madeni yangu, nimekuja kumuulizia mtoto. Mtoto wangu atakuwa yuko wapi? Wakasema mtoto wako si anajiuzaga. Atakuwa ameopolewa huko. Mzee amechanganyikiwa kishenzi. Ina maana kumbe Amara atakuwa ameopolewa. Ndio, atakuwa ameopolewa kwa sababu anapenda pesa. Mzigo unatudondosha kwa sasa. Ulaji wa Amara ni wa ajabu. Mshikaji anauliza, mbona unakula sana hivyo? Akasema, nikwambie tu, mimi natokea kwenye familia ya kimaskini, kwa lazima nile ni enjoy. Nimepata hii nafasi sitaki kuipotezea. Basi Amara akawa anashusha vijiko kibao hapo. Mshikaji kijiko kimoja, yeye vijiko 10. Sasa mida mingi ya usiku, Oga Amos akawa anamsubiri mtoto wake labda atarejea mida mingi ya usiku. Mzee ana mawazo, anachungulia nje, au ni hata mtoto. Basi huku nako akanamwambia sikiliza, kaa hapa nimekuandalia kila kitu. Basi huyu mshikaji akawa amejisogeza mpaka kwa bidada kitandani. Sasa kilichofuata mimi na wewe hatujui, ila ni mipinduko tu mpaka asubuhi mzee baba. Sasa huwezi kuamini. Mshikaji akaonjeshwa pale. Sasa bidada ameshatoa na mshikaji noma sana. Sasa mzee huko anakurupuka mpaka asubuhi. Huyu mtoto atakuwa yuko wapi huyo? Ina maana mtoto amekuwa na jeuri hivi mpaka mida hii hajafika. Basi Oga Amos akawa anafikiria kinoma, mtoto atakuwa yuko wapi? Upande wa pili huku sasa, dada anamuuliza, hiyo supu unapeleka wapi? Jamaa akasema napeleka kwa mgeni wangu. Yani kaka, yani malaya unamwandalia hadi supu? Mshikaji akasema wewe sikiliza, yule sio malaya, ila mimi tu ndo nilimuomba aje mara moja, unajua nini? Sasa mwamba akawa amekuja mpaka kitandani. Lakini bidada akasema mimi ni siku mbili tu tatu naondoka, usinijali kama mpenzi wako. Mwamba akasema hamna bwana, chukua bwana hii supu kunywa. Bidada akafurahi akasema naomba uondoke maana sitakula kwa la. Basi bidada akawa anapata supu pale. Mwamba akasema haya, enjoy yourself, endelea kufurahia maisha. Upande wa pili huku mzee amekurupuka tu mpaka chumbani kwa binti yake huku. Akawa anatoa nguo. Sasa si nguo anataka aende akaloge ama anataka akafanya nini?
Mimi sijui. Akamezikusanya kwa hasira pale unaambiwa. Sasa akamezitoa pale anazimwagia mwagia mafuta. Anasema ngoja nichome hizi nguo, yani nikuzike kabisa. Mzee amechoka kabisa na mtoto wake, maana siku 5 hajafika. Sasa mzee ikabidi azichome nguo zake mtoto, huwezi kuamini. Akazikoka moto mzee baba. Na hapa akasema ungueni. Yaani sitaki kabisa mtoto ni laana, sina mtoto kuanzia leo. Sasa upande wa pili mshikaji anataka atoke na bidada. Huku nako Queen akamwambia kaka, huyu mwanamke gani huyu? Basi mwamba akamwambia ngoja nikuoneshe. Baby, hebu naomba tutoke. Yaani unaanza kutoka na malaya, mwangalie alivyo, aendani kabisa na wewe. Hivi kaka, hebu jifikirie. Yaani maskini kama wewe unatoka naye. Basi Queen alimdharau kinoma huyu bidada. Kisha mwamba akamwambia usijali maneno ya dadangu, mimi nakupenda. Haya. Mida mingi ya usiku huko Oga Amos anatafakari, yani anaangalia picha ya mtoto wake, anasema yani hapa ndo mtoto wangu huyu tu na tayari mimi kwangu nishamzika tu. Upande wa pili huko ametoka out. Sasa mshikaji akawa anamuuliza, vipi kuhusu mamako? Akasema mimi naishi na babangu tu, afu babangu ni maskini, anakopesha tu pesa ndo kazi yake na ananichunga sana, lakini mpaka sasa hajanionyesha njia kwamba akifariki labda nitafanya kitu hiki. Basi mzee huku analia tu, huku stories zinaendelea. Akasema hata hivyo mzee ananiwaza, inawezekana hata huko aliko hajalala. Kweli bwana, bidada anavyozungumza ni ukweli kabisa. Mzee Amos hajalala mpaka sasa hivi. Jamaa akamwonea huruma kinoma, akamwambia nipatie mkono wako binti. Binti akawa anaogopa tu, ikabidi tu ampatie mkono. Hoya, wazungu hao hapa mzee. Leo hii asubuhi mapema unaambiwa kwamba mshikaji akasema basi tutaenda huko nyumbani. Wakawa wametimba hapa. Sasa wakati anatimba mzee akawa anaenda kwenye mishemishe zake. Amefika hapa mtoto anamsalimia, mzee shikamo. Mzee akasema nani babako? Mzee wangu shikamo. Nyie sikilizeni, hebu ondokeni hapa, mimi sina mtoto kama huyo, mtoto wangu mimi alishafariki. Jamaa akanamwambia sasa mzee amekufukuza inakuwaje? Lakini uwe vumilia tu, msubiri. Nyumba yao bwana naijua. Kama ingia ndani, oya, anakutana na hapa na barua kwamba mzee anaishi peke yake, hana familia kwa sasa. Sasa mzee anarudi kutoka kazini, anaona kama jikoni kuna mtu hivi. Hivi wewe, nimekwambia wewe sio mtoto wa baba. Sasa huyu mzee anasumbuliwa na mapigo wa moyo, yaani ana pressure kinoma. Baba, nikwambia usiangalia sasa ulisha kuwa mgonjwa tayari wa moyo. Baba, kwa nini lakini? Mzee akawa anamwambia nitafutie dawa. Basi baada ya muda kidogo kupita akawa amemtafutia dawa. Sasa kumbe ile barua aliyosoma ni kwamba mzee alienda hospitalini, ilibidi atumie dawa za moyo, kwa sasa hana pesa, kwa hiyo atumie dawa. Leo mwana yupo katika kuchati chati hapa, anakuja dada yake Queen. Ina maana bado una chat na ule malaya? Yaani haitoshi umekuja naye hapa nyumbani kwako. Ah, we kaka ni mpuuzi kweli wewe. Jamaa akawa anaangalia tu hapo. Siku zikawa zinaenda, bidada akamnunulia dawa hapa. Sasa mzee akawa anamwambia sikiliza, unavyonihudumia hizo dawa usi una chati sana na simu. Sasa bidada wakati anamhudumia hapa mzee wetu alikuwa na chati na mshikaji hapa. Huku mshikaji ana enjoy kinoma, anasema, "Hey, mara ni sura ya mzee. Wewe sikiliza, ninakupa onyo. Kaa mbali na mtoto wangu kuanzia leo." Mwamba anashtuka tu anakutana na komwe la mzee Amos pale. Mzee akamchimba biti kinoma noma. Leo asubuhi binti anamwambia, "Naomba tu msamee babangu, ananijali mpaka amepitiliza. Anajua unanichezea tu." Kwa hiyo mshikaji akamwambia sawa, basi mimi nitakuja hapo nyumbani kwenu kesho. Sawa, karibu. Oya, unaambiwa kwamba bidada kwa sasa ametokea kumpenda sana mshikaji pale, mshikaji Eliud. Kweli bwana, Eliud akawa ametimba mpaka hapa, akawa ameingia huku kijiweni. Oya, huku kijiweni wakati anapatapata menyu, unaambiwa wambea wachezaji mbali mzee baba. Sasa watu walikuwa na mzalao, wakaja huyu bidada anacheka kinoma. Ni malaya tu wa kujiuza mtaani. Oga, ina maana jamaa akasema unataka kuniambia nini? Hebu sikiliza. Huyu ni mpenzi wangu, ni mpenzi wako. Hata kama ni malaya. Bidada kana shangaa tu. Sikiliza, usijali, achana na maneno ya watu, sawa? Nashukuru. Basi akanalishwa pale nini mishikaki kama kawaida. Baada ya hapo wanasindikizana mpaka nyumbani. Mwamba anamwambia basi mimi ngoja nikuache. Mara anamwagiwa maji hapo. Mzee anasema sikiliza wewe. Yaani wewe binti yangu unajisumbua tu. Ana syphilis, anaumwa magonjwa yote, gonorea na HIV. Shauri yako. He, mzee kweli? Lakini mzee mbona unamfanyia hivyo binti yako? Basi huwezi amini. Mwamba Eliud kabidi tu amwache bidada hapo maana anaumwa magonjwa hatari. Sikiliza, hizi zawadi zako baki nazo tu, mimi najichenga. Oya, mwamba katekenya ndinga yule. Sasa mida mingi ya usiku bidada Amara akawa anampigia simu mwamba. Sasa mshikaji hawezi kuokota simu, kila akitazama simu anaogopa. Upande wa pili huku bidada amechoka kishenzi, maana anatapika. Sasa bila wazi Yaani hapa bidada ni kwamba mjamzito. Ameenda kupima huko anakutana yani ni mjamzito. Anampigia mshikaji lakini apokee. Sasa akawa anajizungumza hapa. Sasa inakuwaje hii mimba naipeleka wapi tena? Akawa anazungumza kwa sauti. Kila akituma message mshikaji apokee. Mara mzee wake anakuja kugundua kwamba hey, binti yangu ni mjamzito. Pale pale mzee huwezi kuamini. Yeah, unaambiwa kwamba mzee anadondoka chini. Oya, sasa leo mwamba anakuja hapa, anapiga simu, anakuta simu ya bidada iko chini, anaiokota. Anaiangalia. Anasema kwa nini lakini? Nampigia simu kumbe upo huko, ngoja niingie ndani. Oh, Amara, Amara, Amara. Anaita anakuta kimya kirefu. Sasa atakuwa ameenda wapi hawa? Mshikaji akakosa jibu, ikabidi asubirie mpaka mida ya usiku. Sasa muda huo Amara anarudi. Sasa Amara analia kinoma. Hapo naambiwa Amara amempoteza baba yake. Yaani baba yake amefariki. Oya, sasa mwamba akamwambia, nini? Hebu nisimulie. Anamwambia babangu amefariki. Mshikaji anahuzunika kishenzi yani. Wanabaki tu akilia hapo. Unaambiwa siku zikawa zinaenda, mwezi ukapita, basi mshikaji kabidi akamchukue Amara pale amlete nyumbani. Na Queen akaweza kumsamehe, akamwambia kuanzia leo wewe ni mfi yangu. Basi siku zikawa zinapita. Sasa leo bidada amelala na kurupuka kutoka usingizini, anakutana na mwamba ameshika pete. Mwamba akamwambia, sikiliza, naomba nikuvalishe pete na tukitoka hapa tutaenda kwenye kaburi la babako tulijengelee na la mama yako. Basi kuanzia leo mshikaji anamuoa mtoto wa kimaskini Amara, na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu kama wewe ni YouTubers unataka kuwa mkubwa basi hujachelewa. Hakikisha unatutafuta kupitia namba hizi hapa 0754211152. Kama ndio umetoka kufungua channel yako ya YouTube, basi sisi tutakucollaborate. Kucollaborate ni bei nafuu tu, tutafute kupitia hiyo namba. Tuambie umejifunza nini kupitia hii filamu. Tena story wako naitwa DJ Panado, zila kutuliza maumivu. Bye.